Jana kwenye mchezo wa Yanga na KMC viwanja vya Azam Complex huko Mbande, ameonekana mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga na ambaye ni mfungaji wao hatari sana, namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Huku nyuma kulikuwa na stori nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea nje ya pazia kwamba Mayele anawadis viongozi wa Yanga, amewatukana viongozi wa Yanga, hayuko sawa na Engineer Hersi Said, hayuko sawa na mashabiki, lakini pia na viongozi wengine wa Yanga. Na mambo mengi alikuwa anazungumza sana, lakini jana ameonekana yupo uwanjani na bad enough ni kwamba alikuwa yupo na huyo huyo ambaye alikuwa anasema haendani naye, namaanisha Engineer Hersi Said ndo ambaye walikuwa wote. Lakini pia baadaye akaonekana yupo na kina Ally Kamwe, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. So unakuja kuunganisha stori za mwanzo na za sasa hivi, unakuta kama kuna namna ambavyo ni attention fulani ilikuwa inatengenezwa tu, lakini Mayele mwenyewe na Yanga hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini pia hata yeye mwenyewe alipopewa nafasi ya kuongea amezungumza vizuri tu na kwamba yeye hana ugomvi wowote na klabu ya Yanga, na Yanga yeye amepafanya ni kama nyumbani kabisa, yani ni kama nyumbani kwao, anajisikia furaha sana anapofika Yanga na anakutana na viongozi ambao amekuwa nao kwa muda mrefu, lakini pia anakutana na wachezaji wengine ambao aliwaacha, anafurahi kukutana nao. So ni kitu ambacho yeye mwenyewe amesema kinampa faraja sana. So akaulizwa pia kuhusu kurudi Tanzania, yeye hakutaka kuzungumzia sana hilo kwa sababu alisema kwa sasa hivi yupo na timu nyingine, lakini pale ambapo itatokea kama nafasi itatokea ya yeye kurudi Yanga, basi priority ya kwanza kama ni kurudi kucheza Tanzania basi ni Yanga, kwa sababu Yanga ndo timu ambayo imemfanya afikie huku ambako yupo. Yaani huu uzuri wote au mafanikio yote ambayo sasa hivi anao Fiston Kalala Mayele, Yanga ndo imemtengenezea, na amepata kuishukuru sana na amewashukuru sana pia mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kwamba wamekuwa ni watu ambao ni wanabusara sana, ni watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana kwa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa Tanzania. Pili pia akaongeza kwamba hakuna mfano ambao anaweza kautoa kwamba kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kafikia au kuna mashabiki wengine au wa timu nyingine ambao wanaweza kaifikia mashabiki wa klabu ya Yanga. Zaidi akasema tu mashabiki wa Yanga ni watu ambao ni waungwana sana. Waungwana hata kipindi ambacho yeye alikuwa anapitia magumu, scarcity ya kufunga magoli, so wao walikuwa pamoja naye na uliendelea kumsupport. So amesema Yanga is like an home, second home, ukiachana na Kongo ambako ndo kwao, lakini amesema kwa Tanzania basi Yanga ndo nyumbani ambapo yeye akifika akiwa hapo anajisikia faraja sana sana sana. Na ameendelea kuwapongeza pia kwa kuendelea kushikilia consistency ile ile ya timu yao, kuendelea kucheza vizuri, ina wachezaji wazuri. Lakini pia ameenjoy kumuona Chama ambaye msimu uliopita alikuwa kwa wapinzani, this time around amemuona yupo Jangwani. Amesema ni mapinduzi makubwa sana ambayo yamefanyika, na amempongeza sana Engineer Hersi kwa hayo mapinduzi ambayo ameyafanya, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri sana ambaye hamna timu yoyote Afrika ambayo hahitaji kuwa naye. So hata Yanga kuwa naye Chama ni kitu kikubwa sana. Lakini pia uwepo wa Prince Mpumelelo Dube nao pia akapongeza, akasema hiyo nayo pia ni kubwa sana, kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye ni mkubwa na anajua anachokifanya. Kwa hiyo Yanga sasa hivi imejaza wachezaji wazuri sana. Pia Baleke akamzungumzia kwamba ni swala la muda tu, yani hao wachezaji baadaye wakija kuwa vizuri, wakiungana vizuri, basi hii Yanga ambayo itakuwa inaonekana kwa kipindi hicho itakuwa ni hatari sana kwa wapinzani. So amewapongeza sana viongozi wa Yanga kwa kuendelea kuwa na mshikamano, umoja ambao wapo nao na vitu vyote ambavyo wanavifanya, kwa sababu yeye anaamini kwamba umoja na mshikamano ambao wanaufanya ndo nyenzo kubwa ambayo imefanya wafikie hapo. So ni vitu vingi alivyoongea, lakini zaidi akasema Tanzania atarudi, na akirudi Tanzania basi sehemu ambayo anajisikia yupo comfortable na anaenjoy ni klabu ya Yanga. Lakini pia akapata kukaa kidogo na washambuliaji wa Yanga kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Clement Mzize na Jean Baleke.
Ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanaongea, na nahisi alikuwa anawapa labda tips ambazo wanaweza kawa wanazifanya wanapokuwa kwenye lango la mpinzani. Ni jinsi gani ambavyo wanaweza kawa wanashambulia vizuri, wanaweza kawa wanafanya au ukatili kwenye lango la mpinzani kama yeye ambavyo alikuwa kipindi hicho ni mchezaji wa Yanga. So ilikuwa ni faraja na furaha sana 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 kwa wachezaji pia wa Yanga, lakini pia viongozi wa Yanga kumuona tena mchezaji ambaye walikuwa naye kwa muda wote huo, wameenjoy. So ni muda ambao hata wachezaji wengine wanapoondoka, wanaporudi inabidi warudi kwenye timu zao ambazo ni wawe wana feel wapo nyumbani, wasifeel kwamba labda upinzani upo, labda kuna ugomvi. No, inabidi wa feel wapo comfortable, wapo nyumbani na waenjoy kuwepo nyumbani. So mimi nampongeza tu Fiston Kalala Mayele kwa kulitambua hilo na kuweza kurudisha fadhila kwa klabu yake ambayo imemkuza, imemfanya ajulikane zaidi, afahamike vizuri na kuendelea kuipa heshima yake ile ile ambayo wengi walipoona zile clip za nyuma waliona kama mchezaji hakustahili kufanya kile ambacho alikifanya, lakini mimi naamini tulikuwa ni attention tu ya mitandao ambayo ilitokea. Lakini Fiston Kalala Mayele naamini ni mchezaji wa Yanga na bado ni mchezaji wa Pyramid, lakini bado mapenzi yake yapo Yanga sana. So mengi ambayo yalizungumzwa na wengine, sijui maybe labda anaweza akaenda upande wa pili wa Simba. Mi naamini hivyo ni vitu ambavyo watu wanavizungumza tu. Kuna muda inatokea mtu inabidi aseme tu, lakini mchezaji mwenyewe matendo yake na vile ambavyo anafanya ndo vinaonyesha yeye mapenzi yake yako wapi. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, mi naona kabisa, naona mapenzi yake yapo Yanga, na anaipenda Yanga, na naamini akitaka kurudi Tanzania, timu yake ambayo anaweza kaichagua kuichezea ni timu ya Yanga, kwa sababu Yanga ndo imemfungulia njia. Ukatae ukubali, lakini uhalisia ndo huo kwamba Yanga ndo imemfungulia njia Fiston Kalala Mayele mpaka sasa hivi kuenda huko walipo Pyramids. Yeye ndo Yanga ndo amefanya huo ukubwa. So ni lazima tu hata Yanga yenyewe iheshimiwe, iheshimiwe kwa kile ambacho imekifanya, lakini pia iweze kupewa credit zake. Unajua sometimes mtu akikufanyia mazuri kipindi ambacho wewe labda ilikuwa ngumu sana kuonekana, lakini pale baadaye ukipata nafasi ya kumzungumzia huyo mtu inabidi umzungumzie kwa mazuri na umpe maua yake. So kile ambacho Fiston Mayele amejaribu kukifanya kwenye hiyo interview na kukizungumza, mi naamini ni heshima tu ambayo ameifanya, amewaheshimu Yanga kwa kile ambacho amekifanya juu yake yeye, lakini pia yeye mwenyewe amejiwekea uaminifu hata kwa timu ambazo atakuwa anapitia kwamba huyu ni mchezaji wa kaliba gani. Mi naamini Mayele ni professional player, so hawezi akafanya vitu vingine ambavyo ni tofauti na uprofessional wake. So mi nimpongeze tu Fiston Kalala Mayele kwa hiki ambacho amekifanya, lakini pia kwa kuitembelea Yanga na jana kuwepo kwenye mchezo, na naamini ameona kiwango bado ni kile kile cha Yanga, japo tu ndio hivyo kasi ya magoli inaonekana. Naamini tu yeye mwenyewe pia naamini kwamba Yanga watakaa vizuri, bado Yanga ni ile ile. So naamini watakutana sana huko kwenye mechi za CAF Champion League, kwa sababu na wenyewe pia Pyramid wapo huko CAF Champion League, so watakutana sana. So tuendelee kuomba kama Mayele atataka kurudi Tanzania tena, atarudi Yanga au atarudi ataenda Simba. So ni swala la muda tu, ni jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe ataamua.